Tumetembea nchi yenye utajiri na udongo wenye rutuba.
Ya Afrika Mashariki.
Tumezuru mbali na mapana,
Tukizungumza na wakulima popote tuendapo. Tumewapa usaidizi na ufahamu wanaohitaji
kuboresha mbinu zao za kilimo, kuongeza mapato yao.
na kugeuza mashamba yao kuwa biashara bora katika siku zijazo.
Ungana nasi na wataalamu wetu kwa safari hii Afrika Mashariki.
Jumuika katika hali ya jamii hizi wanapofanya mageuzi.
Karibu kwa Shamba Shape Up Safari. Jambo na karibu kwa Shamba Shape Up.
Tuko hapa Olerian, Kajiado County.
Tunaenda kukutana na jamii yenye bidii sana, lakini pia wanahitaji shape up.
Basi twende tuonane nao.
Isaac ni mkulima hodari, anaishi Kisarian katika jimbo la Kajiado. Anaishi katika shamba hili na jamii yake, wazazi wake na jamaa wengine wa familia.
Wanafuga kondoo, mbuzi na ng'ombe. Wanalima aina tofauti ya mazao na miti ya malisho. Mzee Joseph ana kitalu cha miti na anawauzia wakulima jirani.
Tumetembelea shamba, lakini kwanza Isaac anatualika mule ndani. Hebu tuende ndani tuone ni yapi yako nayo.
Sasa tuko tayari kuanza kazi.
Tumefurahi sana kuwa hapo. Umefurahi kupokea wageni?
Yeah, karibuni sana.
Mama, umefurahi kupata wageni?
Nimefurahi kabisa.
Ehe. Na tunashukuru ona haya mavazi Naomi.
Eh. Eh.
Tumefurahi kabisa, hata mzee hapa amenionyesha njia ya kufukuza inzi.
Kuvukua hizi na hizi.
Eh.
Naomi, unaje haya mavazi kwangu?
Yeah, wazuri sana.
Ah, mzuri. Wewe unaonaje yangu?
Naonekana kama mfalme.
Eh.
Yangu ni mzuri kushinda yako.
Mzee sina kama maridadi
Kabisa smart.
Kabisa kabisa.
kabisa.
Lakini si mimi ndio nakaa vizuri kabisa.
Pia wewe.
Kabisa.
Sasa mzee, niambie umekaa hapa miaka ngapi?
Very smart. Eh.
Hapa nimekaa miaka 26.
Sawa sawa.
Yeah.
Na Florence, na wewe mmekaa na mzee hapa pia miaka hiyo?
Tumekaa hiyo miaka hiyo.
Ehe, na una watoto wengi ama watoto ni moja tu ni huyu Isaac?
Tumekaa naye. Nina watoto 6.
Ni wa sita. Sasa niulize, kwa shamba mko na nini?
Kwa shamba tunapanda maharagwe na mahindi na tunapanda saa ingine viazi na mboga.
Ehe. Ehe. Na tuna hapa jikoni unapika na nini?
Jikoni ninapiga na kuni na hizi miti yetu tunakata.
Ehe. Mnakata mnatengeneza miti.
Tunapiga na hizo kuni.
Ehe. Ehe. Haya.
Isaac, huko shambani isipokuwa mimea kuna nini ingine kwa shamba lenu?
Kwa shamba letu pia kuna ng'ombe.
Ng'ombe wangapi?
Ya, kuna ng'ombe kama wa saba kwenye shamba hili, zingine ziko kwa shamba lingine.
Aha. Na hali yao iko namna gani?
Ya, hali yao sio mbaya sana, isipokuwa kuna mashida ya kupe, saa zingine shida ya magonjwa.
Aha.
Eh, yeah.
Na Florence, sasa unapopika pale jikoni unaona ni mzuri ama unaona namna gani?
Ninaona ikiwa na shida sana kwa vile moshi inakuwa mingi sana.
Na giza.
Ah.
Sasa mzee, tuseme wakati wa jioni labda ng'ombe, unasikia ng'ombe labda anapiga makelele, unataka kuenda kutazama, unatoka nje na nini?
Ninatoka tu namna hiyo kwa sababu hakuna hata
Hakuna otherwise.
hakuna mambo ingine kwa sababu mimi sina stima.
Kwa hivyo unatoka tu unatupa macho,
Ninatoka tu naenda
Ah.
unabahatisha, unaangalia.
nabahatisha tu, hiyo ni moja, hiyo ni
Ukipatana na fisi bahati mbaya.
Ah.
bahati mbaya, ama hakuna bahati mzuri.
Eh.
Sawa sawa.
Kwa hivyo ni tunakuanga na hiyo shida ya giza sana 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 sana.
Mm.
Kwa hivyo sasa sisi Shamba Shape Up tuko hapa
Okay.
Karibuni sana.
na Naomi, tumekuja na kina nani?
Tumekuja na wataalam ambao watawasaidia kwa mambo kadhaa kadhaa kwa shamba, na tuone kama tutatatua shida ya mama hapa ya moshi jikoni.
Aha. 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 Okay.
Wakikuja wako tayari kutusaidia.
Okay. Asante sana.
Tuanze kushughulikia kazi.
Yes.
Okay.
Kwa hivyo kwa sasa tufanye nini?
Aha.
Mabe.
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 Karibuni sana.
Mabe shambani.
Mabe shambani.
Mabe.
Mabe shambani.
Aya.
Sawa sawa. Shamba. Shamba. Shamba.
Tony, unafanya?
Kazi ni nyingi eh?
Ni mingi.
Wewe unataka tuanzie wapi?
Naanza na biogas na mbegu na wewe?
Mimi nashughulikia ng'ombe na pia lishe ya ng'ombe.
Ha, basi tuende kazi.
Na twende kazi Naomi.
Haya, twende.
Lishe ya ng'ombe. Biogas.
Tani!
Hey, hey.
Isaac anakuza nyanya, vitunguu na mahindi na maharagwe, lakini aliniambia alipata mavuno mabaya. Nimemuuliza mtaalamu wa mbegu kutoka Agra kuona namna atakavyomsaidia.
Jane, asante sana kwa kukuja. Wacha niulize sasa, umeangalia shamba hapa ya kina Isaac hapa, umeona maoni yako ni yapi?
Nimeona ni shamba nzuri zaidi, iko na rotuba kweli, na nimeona vile Isaac amepanda mimea nyingi, lakini vile nimeona ako na matatizo fulani. Sana sana nimeona tatizo ya ugonjwa kwa mimea yake, na nimeona anataka achague mbegu mzuri.
Joseph, sasa mnanunua wapi mbegu?
Mbegu tunanunua Kiserian.
Hapa kwa Agrovet.
Ya Agrovet.
Aha, sasa Jane, unaona namna gani?
Vile ningeambia Joseph, kuchagua mbegu ndio kitu ya muhimu sana.
Kuchagua mbegu inamaanisha kuchagua aina fulani ya mazao ambayo inaendana na mahali ulipo. Yanaweza pia kuwa yanahimili magonjwa. Ni muhimu kununua aina sahihi ya mbegu kwenye duka la pembejeo.
Na ndiposa nimekuja leo na mbegu tofauti, ndio Joseph apate kujua ya kwamba, kwa sababu nimeona mahindi, nimeona inakufa kwa ajili ya ugonjwa, mvua haitoshi, inakawia sana kabla ikomae. Sasa niko na mahindi ingine hapa, ningetaka Joseph apande, kwa sababu hii mahindi inaitwa Olerai. Na hii mahindi Olerai 22 imechaguliwa upande huu, imefanyiwa utafiti upande huu wa Masai.
Na sasa pia tumeangalia tukaona hii kuspacing kama sasa hivi vile uliona ni nzuri ama umeona namna gani?
Kweli nimeona mahindi nikaona hapo kwa mahali yani inaitwa spacing, kutoka mahindi moja hadi ingine amepanda mahindi chache kabisa. Na ukipanda mahindi chache sana utapata faida. Sasa kwa mahindi kama hii inatakiwa upime 75 centimeters, hiyo ni kama mita moja hivi, kama 3/4. Kutoka laini moja ya mahindi hadi ingine, na kutoka mmea moja hadi mwingine 30 centimeters ama futi moja.
Kumbuka, panda mahindi kwenye mistari sentimita 75 kwa umbali na sentimita 30 kati yazo.
Kwa maragwe unaweka half a meter ama 50 centimeters kutoka kwa laini moja hadi ingine, lakini maragwe inataka iwe karibu sana kutoka mmea moja hadi ingine, kwa hivyo unaweka 10 centimeters.
Kwa maharagwe, acha sentimita 50 kati ya mishororo na sentimita 10 kati ya mimea.
Yaani hata ukipima na kidole unaweza unaweka hivi, ndio upate ile mimea inatakikana.
Kumbuka, mimea tofauti inahitaji nafasi tofauti. Kama ukikosea kwenye kuacha nafasi, utapoteza mazao mengi.
Na Joseph akitaka kujua mbegu halisi, kuko na njia ya kutuma ujumbe kwa KEPHIS. KEPHIS ni kama yani ile wizara ni ile organization imewekwa na serikali ndio wakulima wapate mawaidha halisi.
Kweli.
Joseph anaweza tuma ujumbe mfupi ndio hata ajue ni mbegu gani anaweza enda ununua kabla hajafika kwa Agrovet.
Na sasa Na hiyo ni kama namba gani hiyo?
Hiyo ujumbe inatumwa hivi. Kwanza ujue mahali unakaa. Kama hapa ni Olerieni. Na tena ujue ni mahindi ninataka ama ni maharagwe. Namba ni 20354. Unaandika kama ni mahindi maize, unaweka ile hash, alafu unasema Olerieni. Alafu unatuma yeye SMS 20354.
Isaac analima nyasi ya Boma Rhodes na nyasi ya Napier. Anavuna mbegu za nyasi na kupanda tena. Anafunga na kuhifadhi malisho yake kwa ajili ya msimu wa kiangazi. Lakini kwa sasa nyasi zake hazikui vizuri. Mtaalam kutoka ICRAF amekuja kusaidia. Bwana James, naona ulizunguka zunguka ukaangalia shamba la Bwana Isaac na mzee hapa.
Nimeliona.
Sasa umejionea yapi?
Kuna shida hapa na pale, lakini ni shida zenye zinaweza tatuliwa. Sana sana ni hawa makwekwe zinakuja zinashindana na nyasi sana. Kama ingewezekana pia aongeze miti. Miti hizi kama za Leucaena, kama hii inaitwa loquat, akiweza kupanda kwa sababu zinakuwa pamoja na nyasi, basi tutaona tutakuwa na faida kwa ile shamba.
Miti ya matunda kama miembe hutoa kivuli, hivyo nyasi zako zitastahimili joto kali na kukua vizuri.
Ukiangalia shamba la mzee hapa na Bwana Isaac, umejionea kuna lishe. Kuna lishe ya ng'ombe. Wanafaa wapande miti kama gani ili kupata lishe bora kwa ng'ombe wao?
Miti kama kariandra, miti kama sesban, miti kama lukini aongezee, kwa sababu lukini inatumia nafasi ndogo sana.
Tukizungumzia upanzi, mzee hapa anasema anatumia, kama ulivyosikia, anatumia zile mbegu ile ile. Kama ni nyasi akishang'oa tena anarudisha ile nyasi tena. Hiyo ni mzuri.
Inategemea na season na unyevu. Kama kuko na maji ya kutosha inaweza ikashika, na tena inategemea na season yenye alikata ile mbegu alikata wakati gani. Aliweza kukata akaenda kukausha, ama alikata mara moja akapeleka kwa shamba.
Na kuna umuhimu gani wa mkulima kutumia mbegu zilizoidhinishwa?
Ni kwa sababu zinamea kwa wingi, unakuta over 80% inamea, lakini hizi zenye tunakata kutoka kwa shamba unakuta ni kitu kama 30% ndio inamea.
Wakati unapoanza mimea yako mipya ya nyasi aina ya Rhodes, daima tumia mbegu zilizoidhinishwa na panda wakati wa mvua chache. Sasa mzee, wakati unapovuna nyasi yako alafu unahifadhi wapi?
Ninahifadhi kwa store. Kuna store pale ndani ya boma, nawekanga hapo, alafu natoa polepole kupatia ng'ombe.
Unahifadhi namna gani?
Ninaipanga, kuna store nimepanga, kuna mahali nimepigilia miti na kuna mabati juu, sasa ninaweka hapo, haigusi chini.
Unaweka kama ile bale.
Bale. Kuna sanduku ya kufunga iko pale, tunafunga, tunatoa, tunaweka kwa store.
Kuhifadhi malisho au nyasi kwa ajili ya msimu wa kiangazi, vuna wakati nyasi bado ziko kijani au mara tu baada ya kutoa maua. Kata kwenye shina chini karibu na ardhi. Acha nyasi zikauke kwenye jua kwa siku mbili, ukigeuza kila mara. Alafu unaweza kufunga nyasi kavu na kuihifadhi katika eneo kavu. Malisho lazima yakaushwe na yafungwe na ihifadhiwe kwa ajili ya msimu wa kiangazi. Kama utafunga nyasi zako, zitapunguza kuharirika na kupotea. Naomi, tumeshughulikia kazi gani kwa sasa?
Mbegu.
Mbegu ni nini?
Mbegu.
Mbegu. Na mimi nimeshughulikia lishe ya ng'ombe, na baada ya mapumziko tutashughulikia ng'ombe wake Isaac na karibu tena kwa Shamba Shape Up. Bado tuko hapa Kajiado County. Naomi, ni nini?
Tony, unajua samadi ya ng'ombe ndio inatengeneza gesi ya kupika.
Ndio. Hii ni samadi ya ng'ombe.
Acha niende kazi.
Samadi ya ng'ombe itengeneze gesi ya kupikia. Tutashughulikia hayo. Lakini kwanza naenda kushughulikia ng'ombe wake Isaac. Isaac ana ng'ombe 27 katika sehemu mbili za malisho. Lakini licha ya kuogesha, amepoteza thuluthi moja ya ng'ombe wake hivi karibuni kwa ugonjwa unaotokana na kupe. Tumeuliza afisa wa mifugo kutoka Sidai kutusaidia. Mzee, bila shaka najua ng'ombe si hawa tu peke yao, una ng'ombe wengine sivyo? Wako wapi?
Kwa farm nyingine, kwa shamba nyingine.
Kuna shamba ingine?
Kuna shamba ingine.
Si peke yake?
Sio hii tu.
Kwa hivyo ng'ombe ni wengi.
Sio mingi sana lakini ng'ombe iko.
Hebu nielezee hali ya afya ya ng'ombe wako imekuwa namna gani?
Sio mbaya.
Bwana mtaalam, umekagua ng'ombe wa mzee hapa, umejionea yapi pale?
Naam. Umeona imeundwa na inalea. Kwa hivyo unaona mzee ako na ndama wengi, kumaanisha ametunza mifugo wake vizuri kuweza kumpatia hizo ndama wengi. Lakini changamoto nimeiona ni kwamba kupe inamsumbua, sababu kwa wengi wa hawa ng'ombe nimeona wako na kupe,
Kupe wengi kabisa.
na kupe huleta magonjwa.
Mtaalamu, hebu tuelezee ndigana ni ugonjwa gani?
Ndigana kali ni ugonjwa mbaya ambayo inasambazwa na kupe na inasababishwa na viini ambavyo vinaitwa Theileria. Hizo zinaingizwa kwa mwili ya ng'ombe na wale kupe wadogo ambao wanaitwa brown ear ticks, sababu ni brown, ni samawati kwa rangi, lakini wanapatikana hapo ndani ya masikio ama karibu na masikio. So wakiuma hawa ng'ombe karibu masikio, Wanaambukiza hawa viini wa East Coast Fever. Dalili ya kwanza ni kupunguza kukula kwa ng'ombe. Kwa hivyo utaona ng'ombe anakuwa mnyonge, anachukua muda kukula ama anakosa kukula. Na kwa wale wanakamuliwa, utaona maziwa imepungua. Na pia utaona kufura kwa hizi zinaitwa lymph nodes, ile iko mbele ya mgongo ama ile iko chini ya sikio, na ikiendelea sana unaweza kuta ile iko mbele ya mguu ya nyuma.
Ndigana inaweza ua. Baada ya ng'ombe kuumwa na kupe, inachukua siku 10 tu kugonjeka hata na kufa.
Mzee, ushaiona hizo dalili kwa ng'ombe wako
Nimewahi kuona
na ukapoteza ng'ombe wengi?
na nikapoteza ng'ombe wengi.
Unatakiwa daima kunyunyizia ng'ombe wako na aina ya madawa ya josho, yaani acaricide, ambayo ina mafuta. Unyunyizaji mmoja kwa umakini au uogeshaji utadumu siku 7. Tatizo ni kunyunyizia huku huwa haitoshi kukinga mifugo wako kutokana na ndigana kali. Mtaalamu wetu ana suluhisho nzuri: chanjo.
So watu wanachukua njia mkato ya kunyunyiza tu ya juu juu, alafu kupe wanabaki hawajaguzwa na dawa, alafu wanakuwa na uzoefu ama wanaweza kukosa kuitikia dawa. So utakuta ng'ombe bado wanagonjeka hata kama wamekuwa wakioshwa.
Unahitaji kuchanja mifugo yako mara moja tu na kupata kinga ya maisha. Kwa sababu kila dozi ya chanjo huwa inawatosha ng'ombe 40, unahitaji kuleta ng'ombe zako pamoja na mifugo ya majirani zako pamoja ili kutumia chanjo. Chanjo haipatikani ovyo kwenye maduka ya Agrovet. Utawasiliana na afisa wako wa Sidai na daktari wa mifugo atakuja kuchanja mifugo wako. Madaktari wa Sidai watafuatilia mifugo yako kwa uangalifu wiki 3 baada ya chanjo. Kama baadhi ya mifugo yako itaonyesha dalili ya kuambukizwa ndigana na kuwapatia tiba zaidi. Kama una ng'ombe ambaye anatarajia ndama, hawezi kupewa chanjo mpaka baada ya kujifungua. Baada ya kupewa chanjo, maziwa ya ng'ombe ni salama kunywa baada ya siku 3.
Familia ya Isaac inatumia kuni kwa kupika. Mzee, tumeangalia tukaona pale kwa mama akipika kuna moshi mwingi sana. Sasa mama anapika akitumia nini?
Anapika akitumia kuni.
Oh, anapika na kuni. Na kuni mnatoa wapi? Mnakata hii miti ama mnatoa?
Tunakata hizi miti ikauke kidogo, alafu turudishe kwa nyumba na tupike na chakula.
Na ni shida.
Ni shida kubwa sana.
Dominic kutoka Biogas International amekuja kuwapa njia mbadala ya kukata miti. Sasa Dominic, ningeweza kuuliza unaweza kumsaidia mzee aje sasa?
Hiyo solution ya moto ya kupiga ni Flexi Biogas.
Kuvuta hewa ya moshi ni hatari sana. Ni njia moja inayosababisha vifo vya kina mama na watoto duniani. Hii Flexi Biogas ni nini? Hebu tueleze.
Ni tunaitwa ni digester. Na digester ni kitu kama tumbo ya ng'ombe. Alafu kwa tumbo uko na mdomo, alafu uko na mahali inaingia kwa intestine. So kwa digester pia iko na mdomo na iko na mahali na overflow. So ukiweka samadi ndani ya tumbo ya mdomo, ina digest vile tumbo yako ina digest chakula, lakini wakati ina digest inatoa upepo, hiyo inaitwa biogas, alafu inatoka fertilizer. So hiyo gas inaenda direct kwa moto, hiyo fertilizer inaenda direct kwa shamba.
Sasa tuifunge. Ni rahisi kujenga mfumo huu. Eneo linasawazishwa na mfumo unawekwa ndani ya masaa machache. Mfumo wa Flexi Biogas huwa kama tumbo. Viumbe hai kama vile kinyesi cha ng'ombe au mabaki ya chakula yanawekwa upande moja. Mfumo huu unafunikwa kama chumba maalum ama greenhouse. Joto kutoka chumba hiki huharakisha utengenezaji wa gesi. Gesi hii inapitishwa moja kwa moja kwenye mabomba mpaka kwenye jiko. Viumbe hai hubadilika na kuwa mbolea samadi na kutoka kwa upande mwingine. Hii mbolea inaweza kutumika shambani. Mfumo wa Flexi Biogas itadumu kwa muda wa miaka 10. Faida nyingine, itafukuza nzi.
So hiyo gas ni clean na inatumia samadi ya ng'ombe ama ya mbuzi ama hata nyasi unaweza weka kwa system. So huwezi kukosa kitu ya kuweka kwa biogas, haitaisha. Hiyo mama alikuwa anatumia masaa wengi sana kila siku kwenda kutafuta hiyo kuni. Sasa Hakuna hiyo time ya kufanya kazi ingine kwa shamba ama kuenda kwa soko.
Kama wakulima wengi, Isaac na familia yake hawana umeme. Hii ni tatizo kwa mama anayepika na kutengeneza shanga jioni. Pia ni tatizo kwa Isaac na mzee Joseph wenye kazi ya kufanya usiku. Tumewatambulisha kwa Julian ambaye ana suluhisho la tatizo lao.
Bwana Isaac, wakati wa jioni kukiwa na giza, watumia mwangaza gani?
Wakati wa jioni mimi hutumia taa ile ya kawaida tunaita koroboi, na hiyo ingine ambayo yote inatumia mafuta ya taa.
Ningeweza kumletea jawabu tofauti, na ndiposa niko hapa mahala siku ya leo, na niko na mataa ambayo haitoi moshi, taa ambayo itaweza kufanya maisha yako ikaweza kuwa njema na hata kuwezesha hata familia mkaweza kuwa pamoja kwa amani sababu ya mwangaza. Kwa hivyo tuko na taa ambalo linaitwa S300, na hili taa ni la kukusaidia ili ukaweza kuacha kutumia ile koroboi. Hii ndio taa yenyewe, na hii ndio tunaita panel ambayo inaweza kuvutia miale ya jua. Iko na aina nne za mwangaza, na ya kwanza inaenda masaa 100, hizo ni siku 3.5. Kisha inaenda masaa 16, masaa 8 na masaa 4. Unaona kwamba inaenda ikikua na mwangaza mwingi.
Unaweza kutumia pia kuchaji simu yako bure.
Tuko na taa nyingine ambayo ni ya mama jikoni. Umesema ya kwamba mama anatafutana na vitu, akitafuta sahani ama wakati ambapo anapika chakula. Sasa anaweza katumia hili taa. Hii haswa unaiweka tu nje vile ambavyo iko, ina charge sababu hii ndo panel yake. Ikisha charge siku nzima, jioni tu mama ni kuwakisha, kisha anashika hivi, anatembea nayo jinsi anavyotaka. Ama wakati mwingine pia wakati ako na kazi ambayo ni nzito, anaweza akatumia ile inaenda masaa 4, na ndio hii ya pili iko na mwangaza mwingi. Tuko na taa nyingine unaweza nunulia pengine ama kuweza kupatia wajukuu wako, sababu najua wako shuleni. Saa hata wewe mwenyewe wakati unaenda katika ile mkutano ya wazee, wakati ambapo ni jioni, hii ndio taa nzuri sana yako. Kwa hivyo unaweza kaitoa hili chuma na ukaweza kutembea nayo kama torch. Unatumia pesa ngapi kwa mafuta ya taa?
Hai, ninatumia pesa mingi sana,
Kama pesa ngapi?
karibu shilingi 100 kwa wiki ama 200, hivyo hivyo.
Kwa hivyo unatumia pesa nyingi sana.
Maana tunawakisha karoboi na hii ingine ya glasi. Kuna taa ingine kubwa ya glasi na kuna karoboi. Na hata kuna moto pale tunawakisha na mafuta, na hivyo mafuta ni gharama kubwa sana.
Ni gharama kweli. Sasa hiyo yote utaja kusahau, sababu tukaweza kufanya hesabu kidogo. 100 kwa wiki, kwa mwezi ni 400, kwa mwaka ni 4800, sivyo? Hizi taa zote ambazo unaona hapa ziko na battery ambayo itakupeleka miaka 5. Hiyo tu ndio unaweza kuweza kureplace.
D-Light zote huja na udhamini na utabadilishiwa kama imeharibika na zinadumu kwa zaidi ya miaka 10.
Na mzee akisikia makelele huko kwenye boma usiku, amke aende na taa yake huko, alafu ng'ombe akanyage. Kutaendaje? Hii taa isitabomoka kabisa.
Haiwezi. Utafiti unaonyesha ya kwamba taa hili hata ukiliangusha kutoka mti juu mpaka chini haliwezi kuvunjika.
Kwa mfano sasa, maybe majirani wangu wanaweza ona kweli nimepata taa nzuri sana. Ni wapi nitaweza kuwa direct nao pia wapate taa nzuri kama hii?
Mataa yetu yako katika maduka makubwa kama supermarkets, yako katika Total petrol station, na hata wewe mwenyewe pia ukitaka kuleta katika duka lako hapa karibu, unaweza kasemezana nasi na ukaweza hata kuanzisha biashara iliyo karibu nawe.
Sasa mzee, umeona kama haya mataa yatakusaidia?
Nimeona sana itanisaidia kwa hiyo mambo yote ambayo tumetaja.
Sawa sawa.
Kumulika ng'ombe, kumulika kwa nyumba, kusoma naye, kutoka naye nje. Kwa hivyo itanisaidia sana.
Sawa sawa.
Kweli.
Tulifanikisha mambo mengi katika shamba la Isaac na Joseph. Sasa ni wakati wa kuondoka.
Naomi unaonekana nataka kusema nini? Unaonekana
Sidai.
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 Hiyo kumaanisha nini, Isaac?
Hii inamaanisha amerembeka kabisa.
Amerembeka kabisa.
Ameonekana mzuri sana.
Ah, sidai.
Yeah.
Ashe oleng.
Wacha matusi.
Yaani kusema asante.
Ndio.
Amesema vizuri sana.
Aye.
Amesema
Sikunitukana.
Vizuri sana. Amesema vizuri sana.
Ashe oleng.
Oleng.
Ashe oleng.
Ashe oleng.
Naomi, ashe oleng.
Aha, ashe oleng.
Aya basi. Mmefurahia Shamba Shape Up?
Tumefurahia sana.
Na kama mmefurahi pia sisi tumefurahi. Na tunashukuru na pia tunawatakia kila la heri.
Yes.
Yeah. Na hayo yote ni kwa sababu ya
Shamba Shape Up.
Shamba Shape Up iko kwenye mtandao. Ukitaka kujifundisha mengi kuhusu mijadala ya leo au kukitazama kipindi chochote cha hapo awali, tutembelee kwa shambashapeup.com. Chagua kipindi alafu bonyeza play. Waweza pia ukatutembelea kwenye ukurasa wetu wa Facebook Shamba Shape Up ili upate mawaidha zaidi, ujihusishe na mijadala na pia waweza ukapata zawadi kemkem. Unaweza pia kutupata kwenye Twitter @ShambaShapeUp. Alafu pia waweza ukatuandikia ujumbe mfupi kwa
30606.